Ingia katika mageuzi haya ilikuwa na manufaa makubwa sana kwa wanachama wa Yanga. Unajua watu wanakuja wanaongoza vilabu lakini wanashindwa kujua maadili ya vilabu hivyo ni nini. Ushaelewa eh? Ni kwamba vilabu hivi jinsi vilivyokuwa vimeundwa viko katika udugu, urafiki, kuzika na kuzikana. Ushaelewa eh? Lakini sasa utakapokuja, yani tuseme atakapokuja kiongozi kuja kuibadilisha ile katiba akaiweka katika mifumo yake anayoijua yeye mwenyewe ya kuwatenga wale wanachama. Ina maana wanachama Yanga hawazikani wala wajuani, tutakuwa tunakutana tu mitaani. Sasa haki ya mwanachama ni kuchagua, kuchaguliwa, sawa eh? Kushiriki katika mikutano ya wanachama ya maamuzi ya aina yoyote. Hili kwa sasa hivi limekosekana kwa Yanga Afrika. Ni kwamba katiba iliyokuja hatakiwi wanachama wote washiriki katika mkutano, au wanatakiwa wawakilishi watano. Wakati huo huo viongozi wanahimiza kwamba wanachama walipie ada benki kwa sababu mapato yamepungua. Ushaelewa eh? Moja ya michango ile ya wanachama ndio uendeshwaji wa klabu Yanga Afrika. Sawa bwana eh? Wewe leo utakaposema kwamba wanachama wa Yanga, yani katika tawi watoke watu watano watano kwenda kuwakilisha katika mkutano ule, hawa 95 waliobaki wale ni wanachama au wapenzi? Maanake wale hawana haki ya kuchagua, hawana haki ya kuchaguliwa, sawa, hawana haki ya kushiriki mkutano wa aina yote. Wale ni wanachama au wale ni wapenzi?
Na walipa kadi za wanachama.
Wanalipa ada. Wale ni wapenzi au na wanachama?
Wale ni wanachama.
Wale ni wapenzi. Wao wanasema kwamba ni wanachama, lakini wale sio wanachama. Ni kilemba tu cha ukoko kimekaa kwamba hawa ni wanachama, lakini kihaki hawana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa, si wanachama.
Hawana nguvu kikatiba.
Hawana nguvu aina yoyote. Unaelewa?
Wao ni idadi tu.
Kwa hiyo hapa sasa wewe ushaweka ubaguzi.
Bagua watu.
Ubaguzi watu wewe, hawa bora, hawa sio bora. Unaelewa? Kitu ambacho katika jamii hakitakiwi na hakipendezi. Umeelewa bwana? Mimi kwa sababu wengi pale ni vijana, mimi na miaka karibuni 36 ni mwanachama wa Yanga Africa.
Muda mrefu.
Muda mrefu sana. Naijua Yanga, hakuna mtu ambaye atakayenibabaisha katika Yanga. Sawa eh? Naijua ile Yanga. Niliwapigia simu na nikawaelekeza kwamba hapa haya mnaoyafanya sio. Sio bwana? Kwa sababu hapa mnabagua wanachama. Alafu Yanga inatakiwa lazima kuwepo na mwenyekiti wa klabu ambaye huyu mwenyekiti wa klabu ndio anayewabeba wanachama. Malalamiko yetu sisi yote yanakwenda kwa mwenyekiti wa klabu. Sawa? Swala la rais litakuwepo pindi tunataka kufanya biashara, si tatizo.
Ndio.
Umeelewa? Lakini rais awe katika biashara. Rais awe kiongozi vipi wa klabu. Hawezi kusikiliza maoni ya wanachama. Ndilo ile ambalo lilikuwa limetokea sasa. Umeelewa? Nimekaa nao wale wakaniambia, oh mzee, kama ni hivyo sisi tutataka tuwaite wote nyinyi tukae pamoja.
Sasa au yule ungezungumza naye ni rais uongozi sasa. Ulizungumza naye kabisa de?
Zungumza naye.
Watu kumbe taarifa wanayo.
Wanazo. Bwana. Tutakuita tukae pamoja, tujaribu kutizama nini ambacho kinachokosekana, basi tunapenda busara zenu. Ilikuwa na mwaka juzi ambapo tunakwenda kucheza na wale Sudan, El Hilal ya Sudan.
Al Hilal nakumbuka Mechi ya ugenini ile.
Kumbuka ile Mechi ya ugenini ile.
Ndio, ambayo mlipoteza 1-0.
Tulipoteza ile mechi 1-0 ndio. Tumekwenda kule, wamerudi hapa, nampigia simu yule bwana hataki kupokea.
Apokee simu zako.
Hapokei. Hapokei.
Ikakuuma sana.
Kinachofuata nini?
Kaona wewe nishikilie msimamo wangu.
Kinachofuata ni nini? Ni kuitafuta haki ya kikatiba. Haki ya kikatiba inapatikana ndani ya mahakama.
Mahakama.
Sio eh?
Ndio.
Kwa sababu huku baadhi ya michezo taifa zetu wanazo kabla hao viongozi hao waliokuwepo kipindi cha Magufuli. Taarifa zetu wanazo.
Watu wanasema hawajasikia taarifa yoyote kwamba labda mmeishitaki, labda kuna mazingira fulani, kesi iko mahakamani. Kwa nini watu wakuja ghafla tu wanasikia hukumu hii hapa? Watu ndio kinachowashtua zaidi kwamba hawakuwahi kusikia kwamba Yanga imepelekwa mahakamani na kina mzee Magoma na wenzie, lakini wanakuja kushtukia kesi, hukumu imetoka.
Hukumu imetoka. Sawa.
Ndicho watu kinachowashtua.
Sisi kwa mimi naona tu katika mitandao inapotrend kwamba Magoma kenda mahakamani, Magoma sijui ile hukumu wanayo, wameseviwa sijui viongozi. Hiki kitu ni sio cha kweli.
Sio cha kweli.
Ukweli wake uko wapi sasa?
Ukweli ni kwamba hawajaseviwa wale. Ili kuwa nje ya klabu mseviwe. Bwana, hukumu hapa 1 2 3. Na wapenzi pamoja na wanachama wa Yanga Afrika wanaosema kwamba hawakusikia kesi hivi, basi sisi hatukuwashtaki wale. Wale tumewacha waongoze Yanga, sisi tutaki ni wadhamini wa klabu. Kwa 1 2 3. Nyinyi ndio tukupeni mamlaka ya kutulindia klabu yetu. Sawa? Leo anakuja mtu from nowhere, anakuja, hebu tubadilishe katiba, ondoa hawa wanachama baki watano tano nini? Kazi yenu ni nini kwetu sisi? Kwa sababu sisi mali zote za Yanga ziko chini yenu nyinyi, na nyinyi ndio mnatakiwa mzilinde. Timu ishachukuliwa na wewe. Sawa bwana? Klabu ilikuwa hawapo pale, wote wako huko huko. Wanapokutana wao wenyewe, si ndio bwana? Klabu inabaki gofu. Sawa, nyinyi wadhamini mko hapa, mali inaharibika. Nini ambacho mnachokifanya? Sawa, tumewaita mahakamani, wamekiri kwamba tumezidiwa kwa nguvu ya fedha. Sawa? Wenzetu wana fedha. Sisi hatuna kitu. Kwa hiyo huwezi kuzungumza neno watu wakakusikia. Nini kinachofuata kwenye mahakama? Kama wewe mwenyewe umekiri kwamba sisi umetufanya makosa, ni lazima uhukumiwe. Pale imekwenda sheria.
Fuata mkondo wake.
Imefuata sheria kwa mkondo wake, ndio hukumu ile imetoka. Hebu sikiza, hukumu imetoka toka mwezi wa 8 mwaka jana. Sijaipeleka sehemu yote. Nashangaa leo inatwedi katika mitandao. Wamepata wapi wale?
Kumbe hukumu haijatoka jana.
Haijatoka jana.
Hukumu imetoka tangu mwaka jana.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Kwamba wanatakiwa watoke.
Sio watakiwa watoke. Wanatakiwa wakabidhi wadhamini, baraza la wadhamini.
Wakabidhi ofisi. Lakini kwa nini haikufuatwa mpaka leo?
Hatujawasebu sisi. Itafuatwa tu sheria mahakama, huwezi kukosa kuifuata. Kama tukiwasebu wataifuata tu. Lakini hali ya timu sasa hivi inapokwenda, hatukutaka sisi iwe hivyo, kupeleka ile nini itakuwa tayari vurugu mechi.
Iwe hivi.
Nashangaa leo hii karatasi wao wanaipata mpaka inakwenda katika mitandao, mpaka Magoma yanaonekana huko nini nini. Wamepata wapi? Tunataka tuulize, je, mahakama pale kuna watu wanachomoa zile karatasi kisirisiri wanawapelekea watu? Shelewa? Mimi naikataa ile, sijui, sifahamu.
Hiyo karatasi.
Hiyo karatasi sifahamu. Karatasi na mwenyewe.
Lakini kuna karatasi unao nyumbani kwako.
Ile mimi sifahamu.
Sasa watu wanauliza kwamba wewe umesema hii hukumu haimuhusu Engineer Hersi, inahusu wadhamini. Sasa ukizungumza uongozi wa Young Africans huwezi kuacha kumtaja Engineer Hersi. Uoni kama labda unajaribu kukwepa kivuli cha engineer, labda unataka kuface kwa wadhamini ambao wadhamini wao wana shida gani na Young Africans?
Ndio wale ndo tuliwakabidhi mali zetu sisi.
Baraza la wadhamini.
Baraza la wadhamini. Sawa? Wale ndo tuliwakabidhi mali zetu sisi zote ziko chini yao wao.
Vijana wa sasa hivi wakisikia baraza la wadhamini wanajua wale Azam TV sijui nani. Kuna watu ambao ni wapo cabinet ya baraza la wadhamini la Young Africans.
Yaani ni board trustee.
Board of Trustee, si ndio?
Ndio.
Ambao kwa majina
Tusiwataje sana.
majina
Tusiwataje sana majina yao kwa sababu kuna wengine waheshimiwa wako humo ndani, haipendezi.
haipendezi.
Ushaelewa?
Haina muda.
Lazima tuwaheshimu na tunapa heshima yao.
Kwa hiyo hoja ya msingi ipo kwa Board of Trustees ambao wao ndio inabidi wang'oke.
Board trustee sio kwamba wang'oke, wale ndio wanapewa madaraka hayo kwa sababu wale wameichafua katiba. Unajua hao walipoingia wakaikuta ile bodi, wakaitisha mkutano katika ukumbi wa Yemen. Sawa bwana? Mkutano ule wamekuja kwa wanachama kuja kuomba ridhaa kwa wanachama. Yanga iende katika mabadiliko, iendeshwe kisasa. Sawa bwana? Na kubadilisha katiba au kubadilisha vipengele vya katiba. Sawa? Nadhani katika mkutano ule sisi wote tulikuwepo. Kwa sababu ndio mkutano wa mwisho wa kujumuika wanachama wote ni ule. Sawa? Tukaridhia Yanga iendeshwe kisasa na katiba ibadilishwe kama walivyoomba. Unapokwenda kutayarisha katiba, unapokwenda mabadiliko sasa ile katiba unakwenda kuifanyia amendment. Inatakiwa ukishaifanyia marekebisho urudi kwa wanachama, itisha mkutano wa wanachama, jamani, nilichokifanya mimi ni hiki. Mnasemaje wanachama? Tunapitia kipengele hiki kiondoe, hiki kizuri, hiki sawa, hiki.
Hakuna mkutano mwingine ulioitishwa baada ya ule, wale wakatoka moja kwa moja wakaenda baraza la michezo, wakaenda msajili. Unaona bwana? Bwana, tupitishie katiba yetu. BMT bila kuoji au wale nani msajili bila kuoji kwamba jamani, mkutano uliopitisha katiba uko wapi? Ule maana wa mapendekezo ya katiba. Sawa? Tunakwenda kufanya marekebisho ya katiba. Unapofanya marekebisho ya katiba unatakiwa urudi tena kwa wanachama wapelekee wenyewe. Waone mabadiliko yao. Sio unakwenda kugonga kule huku huku kute, unaitisha mkutano wa matawi klabu tayari katiba imepita.
Makosa alifanya.
Ni makosa. Na mimi nimewambia hapa mlivyofanya sivyo. Haki za wanachama wamebeba BMT na msajili. Wale sisi hatuwajui, wale si ni msajili tu wale. Sio wanachama wa Yanga, wenye maamuzi ni wanachama wa Yanga. Utazungumzia wapi wakati ile katiba sasa ndio inafanya kazi na yeye kaenda kuchaguliwa akiwa yeye peke yake hana mpinzani, na wanaokwenda kuchagua ni watu watano watano. Wapi unazungumzia hilo? Una nguvu ya kuzungumza.
Watu wanasema uitakii mema Young Africans.
Katika watu wanaitakia mema hakuna kama mimi.
Unaiona kesho.
Haya yao nawazungumzia wao haya, si kwamba wameyaona leo. Tumeanza sisi huko nyuma. Hiyo robo finali sisi tumecheza huko nyuma, pamoja kwamba haikuwa ni ligi ya mabingwa, lakini sisi tushaingia mara mbili katika robo.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo 68.
Kwa hamna kitu ambacho kipya ambacho amefanya
Ambacho kitakukiona sisi cha ajabu. Sisi tunasema tu kwamba timu yetu mzuri inacheza soka la kutufurahisha. Hata mimi mwenyewe napenda hiyo.
Lakini jipya alilofanya Engineer Hersi hamna.
Naambie ni lipi?
Kapeleka timu robo finali ya Champions League.
Ndio hiyo, na sisi tumeingia kipindi kile.
Na nyinyi mshaingia na nyinyi.
Na kanda mbili zetu. Tunavaa kanda mbili. Yanga imeingia robo finali tena mara mbili. Sawa bwana?
Lakini pia amechukua ubingwa mara tatu ndani ya nchi.
Kuna 38 katika ubingwa mara tatu kuna 38. Hii mingine kachukua nane?
Amechukua nyinyi.
Basi haizungumziki sana. Hakuna kitu ambacho pale kinachofanyika kikawa cha ajabu sana, hapana. Sisi tunamuona kwamba ni kiongozi mzuri, ni kijana.
Kamleta
Sawa? Na anapotuendesha anatupeleka sawa kule tunapokwenda, lakini kunahitaji marekebisho. Kuna masuala mengine sio mpaka wewe ufike chuo kikuu, hapana. Utakapokwenda katika kuweka tunakwenda sasa katika uendeshaji wa klabu kisasa, si ndio bwana? Ndani ya katiba ambayo amezungumza. Kutakuwa na wawekezaji wangapi? Watatu. Ina maana pale kutakuwa na hisa 49. 51 za klabu, 49 zinakwenda soko huria. Nini maana soko huria? Ni kwamba kila mtu anunue zile hisa. Kama unasema wawekezaji, unataka wawekezaji tu wanunue, basi mwekezaji watatu awe mwanachama. Kwa sababu trademark yake ndio unaitumia wewe kibiashara. Kwa nini umuondoe? Unasema huyu kazi yake atalipa ada, alafu anakwenda kuangalia mpira uwanjani. Yaani wewe unapita au unazuia asipite?
analipa ada ya wanachama lakini ana haki kikatiba.
Yeye anakwenda kuangalia mpira tu uwanjani, ndo kazi yake hiyo. Kwenye hisa zao zile 51 zinazolinda club basi. Haiwezekani.
Kwa hiyo ni mambo ya hovyo tu.
Tuingie na sisi. Sawa?
Wote mhusika.
Wote tununue hisa. Wote sisi wanachama wote na wapenzi tununue. Sisi tunataka kuichangia ile ile, sisi tunachangia Yanga.
Ndio.
Wanachama na wapenzi wote tujumuike katika hisa, tununue hisa. Sawa bwana, ili klabu yetu iende na mimi nitafaidika katika gawio langu. Baada ya mwaka, hata wakisema baada ya miaka mitatu jamaa tunagawana hela yetu. Sawa sawa. Basi na mimi nafaidika.
Kweli kabisa.
Kwa sababu Yanga ng'ombe wa maziwa. Kama utajua kumlisha majani, wewe kazi yako unakamua chini. Unavuna maziwa.
Yanga ni ng'ombe wa maziwa.
Ng'ombe wa maziwa. Sawa bwana. Sasa wale wamejificha tu katika mgongo wa Yanga kwamba tunakula hasara, tunakula hasara, tunakula hasara. Mwaka huu bilioni 1 tumekula hasara. Lakini hapa ndo hiyo bilioni 1 nyinyi mmeipata imetoka kwa nani? Mbona uambii wanachama ile bilioni 1 imetoka kwa nani? Ili tujue kama tunadaiwa na mtu fulani. Maana wewe leo sio kwamba ataka Yanga wa maisha. Sawa? Atakaa, atatafuta njia, maana wengi wanatafuta njia za kwenda kugombania ubunge. Atakwenda kugombea ubunge katika jimbo lake, Yanga itakuwa na viongozi wengine. Viongozi wanakwenda kukuta deni la bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 ambalo halina maelezo hilo.
Ambayo itakuwaje?
Sijawahi kuona kwamba nani katika uongozi wa engineer Yanga ikapata faida.
Yanga kila siku nakula hasara, miaka yote miwili alongoza.
Kwa msimu ule uliopita walipata faida ya milioni 500.
Sasa faida milioni 500 Yanga mwaka mmoja, dakika 90 bilioni 1. Faida hiyo milioni 500 Haiwezekani.
500.
Wadhamini, hela kafu, nini zote zile.
Ile bilioni 1 ile ilikuuma, inakuwaje Young Africans inapata hasara?
Azam kwa mwaka anatulipa bilioni 3. Sawa bwana? SportPesa kwa mwaka anatulipa bilioni 5. Sawa bwana? Yeye mwenyewe GSM kwa mwaka anatulipa bilioni 5 bebe. Siwezi kuielewa kama hii inapitia mfuko wa mbele unaingilia mfuko wa nyuma, kwa sababu yeye ndo anayeongoza naye anasema mimi natoa. Siwezi kujua hilo tena. Lakini tunahesabu kwamba yeye 5 5 3 bilioni 13. Sawa eh? Tuna zawadi za ubingwa. Tuna zawadi za kafu.
Bado kafu imeenda robo finali.
Unaona bwana? Na sio robo finali. Kafu tumecheza finali.
Ndio.
Kafu tumecheza finali.
Finali ya shirikisho ambayo ilikuwa kama mnavuta kama bilioni 2.
Kitu kama hicho.
Na kwenye robo finali pia pale imevuta kama bilioni 1 nukta kitu.
Umeona hiyo? Umeona eh? Kwa hiyo katika bilioni 13 kuna bilioni 16 ambazo tumezikusanya.
Hasara inatokea wapi?
Inatokea wapi? Je,